Wa Mungu, kila mtu unayemwona hapa duniani chini hasa, anayezunguka, anayetembea, anayefanya chochote kile, kuna siri ambazo anazo au kuna vitu viwili ambavyo anavyo. Kila mwanadamu unayemwona hapa chini ya jua, kila mwanadamu unayekutana naye, hivi vitu lazima awe navyo. Na vitu hivi wengi wao huwa wanajua kwamba wanavyo na kuvielewa. Wengi wao huwa hawajui vitu gani, huwa wanasaidiwa na watu wa pembeni. Unakuta watu wa pembeni ndio wanaowaambia ni vitu gani na vitu gani, na wengine huwa wanakuja kusaidiwa baadaye kujua vingine zaidi ambavyo walikuwa hawavijui. Na nataka uzingatie hichi cha mwisho ni cha muhimu sana. Cha kwanza unatakiwa ukifanyie kazi, lakini cha mwisho unatakiwa ukiimarishe au ukibadilishe, kwa sababu ukikiacha hicho cha mwisho kinaweza kikawa kikakuletea shida mbeleni. Na jambo lenyewe au kitu chenyewe ni hakuna mtu asiyekuwa na pande mbili kwenye maisha yake. Upande wa kwanza ni upande wa nguvu wa kuweza, upande wa pili ni upande wa udhaifu usiokuwa na nguvu. Kwa namna nyingine au kwa lugha nyingine, unaweza ukasema au watu wanaweza wakasema ni eneo la nguvu na eneo la udhaifu, eneo la kuweza na eneo la kutokuweza. Na kuna watu wengi wamekuwa wakijisifia na kujificha na kujitetea kwenye eneo la pili la udhaifu kwamba ndio udhaifu wangu bwana, niache. Wengine wanakuta ni mtu wa hasira za analipuka haraka haraka, nasikia ndivyo nilivyo bwana, niache. Ndio kawaida yangu bwana, niache. Ndivyo nilivyo bwana, ndio udhaifu wangu, niache. Mimi ni mtu wa hasira sana, niache. Which is not good in other place. Inaweza ikakuletea shida sehemu nyingine, inaweza ikakufungia baadhi ya vitu, inaweza ikakufungia baadhi ya milango kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa ifanyie kazi ili kuibadilisha. Lakini katika eneo la kuweza pia nalo unatakiwa uliboreshe zaidi, usiliache kama lilivyo. Kuna watu ukikutana nao, yani for the first time, ile first impression, tumekutana mara ya kwanza pap, yani ile kuzungumza maneno mawili matatu, anakwambia wewe una kitu fulani, ukikifanyia kazi kitakutoa maisha. I tell you the truth. Kuna watu wengi ambao wana uwezo wa kujua, kudiscern, kutambua kitu gani ambacho huyu mtu anacho ambacho ni potential kwake. Na ukweli ni kwamba hizi ziko ni pande mbili, lakini katika pande mbili kuna vijipengele vidogo vidogo vingi ambavyo viko katika hizo pande. Inaweza kuwa katika upande wa kuweza una vitu vingi zaidi ya 10, 5, vingi zaidi ambavyo unaweza ukavifanya. Lakini katika upande wa udhaifu pia vile vile kuna vitu vingi ambavyo unavyo. Kwa hiyo ni vizuri ukajua ni upande upi ambao una nguvu na upande upi ambao ni udhaifu. Ule ambao una nguvu uboreshe, ule ambao ni udhaifu ubadilishe. Utoke kwenye udhaifu urudi uje kwenye nguvu nao. Uwe na siku njema. Mungu akubariki.